Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yanaenda.
Yataachaje kwenda na wakati Mpanzu kafanya yake? Na jana niliwaambia kwamba mechi ya kesho ni Mpanzu Day, na imekuwa hivyo, katoa assist kafunga goli, kelele zimeisha sasa.
Na imekuwa hivyo bwana. Walikaa takriban masaa 72 bila shaka kwenye msimamo wa ligi pale top of the table. Wanasimba mmerejea, mna nini cha kuwaambia sasa?
Unajua mimi nilishawaambia ukimwona mtu anaongoza basi Simba ujue hajafanya nini, hajacheza. Ilipotea kidogo kama saa 24, baadaye tayari tumerudi tena kwenye msimamo wetu. Kwa hiyo msimamo ni ule ule. Mwana tumepoteza na wao wametuiga, wamefanya nini? Wamepoteza. Na tulivyopoteza waliongea sana. Wameongea mengi, wakajisahau, wakawa wanang'ang'ania swala la Ladack Chasambi. Sasa swala la Ladack Chasambi limekuja limwakosti. Dogo ni mtu wa Mungu yule. Mungu amemlipia Chasambi. Wamemdhalilisha sana. Umeona, wameongea mengi, wametaka kumgombanisha na mashabiki wake, wametaka kumgombanisha na klabu yake, wametaka kumgombanisha na jamii ya Kitanzania. Wamesahau kwamba mchezaji wao aliwauzi wa Tanzania milioni 60, Clement Mzize. Alifunga kama alivyofunga Chasambi. Lakini mwisho wa siku watu wote walifanya Tanzania wote tulimsamehe. Na Chasambi naye Jazba ilikuwa siku ya kwanza, siku ya pili kila mtu akawa anaona leather fair, na leo dogo amefanya nini? Ametulipa goli letu.
Hivi GB68, huna shida na Chasambi kwa sasa?
Sina shida kabisa. Mimi yani nakwambia siku ile ile ya kwanza nilipomaliza tu interview, shida na Chasambi sina. Kwanza hakuna kibaya nilichoongea. Unajua mtoto akifanya makosa lazima kwanza uonyeshe ukali, ndio anaweza akafanya nini akajifunza, kwa sababu people learn through wrongs. People learn through mistake. Lakini hii mistake lazima uishout, lazima uiongee ili ajue kwamba hili kweli ni kosa. Sasa kama wewe mtoto atafanya kosa alafu wewe unacheka, atajua kama hili ni kosa? Si atachukulia leather fair tu. Akishachukulia leather fair maana yake hawezi kujifunza kupitia na nini lile kosa. Ili lionekane kosa, apatikane mtu anayesema hili ni kosa. Apatikane mtu ambaye atatoa adhabu kwa huyu mtu. Ndio pale sasa sawa unakuta mtu anafanya anajifunza. Na ndio maana nowadays unakuta timu zingine kwenye mikataba wachezaji wanaambiwa, mfano matimu makubwa National Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis. Kwa hiyo mikataba ya wachezaji inawekwa kabisa. Mkipoteza mechi, mkitolewa robo finali, si nusu finali, hamjachukua ubingwa, wanakatwa percent. Umeelewa? Hizo zote ni adhabu. Sasa wewe adhabu ya maneno tu ya kusema kwamba Chasambi hivi Chasambi hivi ndio tayari watu wanafanya nini? Wanachonganisha.
Lakini kwa sasa fresh.
Lakini yani niko fresh. Yani niko smart, niko mweupe. Yani niko mweupe kabisa.
Mara baada ya kufunga vipi? Ulijisikiaje kwanza bwana?
Yani magoli yote siku ya furaha, yani sikushangilia kama alivyofunga Chasambi.
Chasambi.
Alivyofunga Chasambi nilishangilia mno. Nilishangilia kidogo goli la Mpanzu. Umeelewa bwana? Lakini la Chasambi ndo nilishangilia mno. Yani mno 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 kuliko magoli yote.
Wananchi walisema wanamwandalia kibegi cha maokoto bwana katika mchezo wao dhidi ya jana dhidi ya JKT Tanzania. Leo wana Simba bwana wamemgawia hela. Katembea na kapu bwana limejaa hela bwana.
Unajua Simba kwanza hatuna njaa. Umeelewa eh?
Au mmewaiga Young Africans?
Sisi hatuna njaa. Sisi mchango wote ukitangazwa. Wewe watu wamechanga faini milioni 100 rafiki yangu. Wao walichanga milioni 5, sisi tumechanga milioni 100. Faini ya milioni 100 ile tumechanga 78% ya ile faini. Umeelewa? Tuliingia kwenye swala la nani zaidi ile mtani.
Yeah, nakumbuka.
Unaikumbuka? Swali chomoa siku ya pili, siku ya tatu baada ya kuona Simba anaenda viral ikabidi wachomoke. Wanaona hii aibu hii. Manara akachomoa. Umeelewa? Kwa sisi hatuna njaa. Umeelewa? Na hata Chasambi hana njaa. Umeelewa? Wewe utamwandalia kibegi ya mechi ya jana ile pale ile. Hicho kibegi wamepata shilingi ngapi? Ni uchochezi tu waliokuwa wanaleta ili tumchukie mchezaji wetu aachwe ili wamchukue kirahisi. Wanamtamani sana Chasambi lakini hawana hela kumnunua Chasambi.
Kwa hiyo hiki ambacho mmemfanyia Chasambi leo cha kumwokotesha ni upendo wenu kwake.
Ni upendo tena tuna yani ndo yani kama vile Mungu aliamuru Chasambi afanye kosa ili atengeneze upendo mkubwa kwa wana Simba. Yaani ile kosa alilolifanya limetengeneza upendo mkubwa sana kwa wana Simba. Yaani Chasambi ni sawa sawa yule ujue ni King'ele. King'ele unajua? King'ele ni mtoto wa mwisho.
Okay. Hicho kisahau hicho.
Kwa sababu ukiangalia wachezaji wote wale, mimi nadhani Chasambi anaweza akawa mdogo kuliko wachezaji wote. Chasambi na yule Jincha Zao Wale ndio ving'ele wa Simba.
King'ele ni lugha gani?
King'ele Kizalamu hichi.
Aha.
Yaani ni mtoto anayedeka, mtoto wa mwisho.
Last born.
Na yani nakuhakikishia.
Naam.
Umeelewa? Chasambi atafika mbali sana kwenye mpira. Kwanza ameonyesha uimara na ameonyesha usubutu. Pamoja na kosa alilofanya, maneno aliyozungumzwa, lakini aliatia kapuni, leo kafanya kazi yake. Na kikubwa tumsifu sana Fadlu Davids.
Kocha.
Kama angemweka nje leo tayari angempoteza Chasambi. Na ndio maana tulimsisitiza mwalimu lazima afanye nini? Lazima acheze, lazima aanze.
Katoa assist.
Na kweli kaanza, katoa assist, kafunga. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba jinsi gani watu wa Simba tunavyopenda wachezaji wetu. Alafu ni watu wa mpira. Sawa, hasira ni vitu vya kawaida. Kila mtu lazima awe na hasira. Na ukishakuwa na hasira huwezi ukawa na maamuzi ya busara.
Ndio maana unasema usiongee ukiwa na hasira.
Usiongee ukiwa na hasira au ukiwa na furaha sana iliyopitiliza, usije ukatoa maamuzi. Unaweza ukaja ukachemka.
GB 64, tumeshuhudia baadhi ya watu wengi sana, hata pia wachezaji, hata watu wa kawaida, pale wanapofanya makosa basi mchezo unaofuata huwa wanapotea kabisa. Lakini hii imekuwa tofauti kwa Ladack Chasambi. Nini ambacho kimemfanya awe hivi siku hii ya leo? Watu wengi
Ukubwa wa benchi la ufundi ya Simba. Umeelewa? Kwanza kwa kocha, kama angekuwa kocha mpumbavu asingempanga leo Ladack Chasambi.
kutokana alichokifanya.
Lakini siku ile ile tu mechi inaisha, Chasambi alivyoona huyu hayuko mchezoni, alivyomtoa sawa, akambembeleza bembeleza. Yaani unaona kabisa ni mwalimu ambaye anajua kuishi na vijana wake. Ina maana ni mwalimu ambaye nilishazungumza, huyu mwalimu ana vitu vingi, ni mwalimu wa psychology vile vile. Jamaa amesoma psychology. Kwa hiyo guidance and counseling imejaa kichwani kwake. Kwa hiyo amemnasui kijana, yuko leather fair, yuko vizuri tu. Na hata Chasambi mwenyewe tukipigia simu tukiongea naye, vipi walimu wako wanasemaje? Anasema sina tatizo na walimu. Mimi nachoogopa nyinyi mashabiki. Tukamwambia huku sisi limeisha. Basi wewe fanya kazi. Dogo kafanya kazi. Na mwalimu kweli amemuonyesha upendo, na leo ndio maana unakuta Ladack Chasambi alikuwa yuko tofauti tena, ameongeza juhudi zaidi. Lazima alikuwa anataka alipe deni, kwamba walipe wana Simba deni lao, na kweli amelilipa goli letu, katurudisha tena kileleni. Mambo safi, buruburu.
Kwa hiki ambacho amekifanya tunaweza tukasema kwamba amerejea rasmi mchezoni na ile hofu kutoka kwa mashabiki basi imeshindwa.
Ishaisha, hana hofu tena. Umeelewa? Hana hofu tena. Na sisi tunaendelea kumtoa hofu. Yaani bull down. Timu si iko Bunju, tutaenda Bunju. Mimi binafsi lazima niende Bunju nikaonane na Chasambi. Umeelewa? Lazima niende Bunju nikaonane na nani? Na Chasambi. Yaani ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Swala la kwenye mpira, kwa sababu kazi ya shabiki ni nani? Chasambi lazima aelewe shabiki ni nani. Shabiki siku zote anahitaji mazuri, hahitaji mabaya. Yanapotokea mabaya lazima ashout. Lazima afoke, na kule kufoka kwake ndio kuna kujenga wewe. Umeelewa? Lakini kama wewe unafanya kosa alafu mzazi wako yani anakuwa anakuchekelea au anakuacha tu leather fair. Kwani wezi wanakuaje? Au hao wanani wanaume wanaoiga kazi za wanawake, kwani wanaanzaje?
Nakumbuka hata Pinpin Camara aliitwa mara tatu, nakumbuka.
Ni malezi. Umeelewa? Ni malezi ndio yanayosababisha watoto wengi waharibike. Mateja wengi ukiangalia ni watoto ambao wanadekezwa. Mateja, wasenge, wezi. Huwa mara nyingi ni vizazi ambavyo havina malezi yaliyokuwa bora, yaliyokuwa sahihi kutoka kwa wazazi wao. Aidha wanadekezwa au wanaishi maisha ya kichokola chokola, ndio hivi vitu vinakuwa vinawakumba. Umeelewa? Lakini kama mzazi anakuwa straight forward, huwa mara nyingi anaga hizo nani watoto wake huwa hawaharibiki. Mimi wakati nafundisha kulikuwa na mwalimu mmoja aitwa Mwalimu Paulo. Huyu mwalimu yeye alikuwa na tabia ya kuwakumbatia sana wanafunzi. Yaani akikukuta hata unamwadhibu mwanafunzi yeye anakasirika. Yaani ni mtu wa kuwachekea chekea tu wale wanafunzi. Wakichelewa anawaruhusu tu wanaenda. Yaani hana habari yani. Watoto anawafundisha wakifeli, hawachapi, hana time yani. Yeye anachoangalia ni mshahara wake. Ndio maneno yao. Kwa hiyo wanafunzi wakawa wanampenda sana. Lakini waliokuwa wanampenda ni wanafunzi wapumbavu. Kwa mimi nilivyoingia katika ile shule, nikasoma psychology yule mwalimu. Siku moja nikakaa nikaongea na wanafunzi. Nikaambia nyinyi, hivi huyu mnamuona ni bora zaidi? Huyu anawaharibieni nyie maisha. Huyu ameshapata maisha yake, ameshatengeneza maisha yake, sasa hivi anakula mshahara. Kwa anachoangalia yeye ni mshahara wake. Nani anayepata hasara?
Nikawaambia wanafunzi, hivi Ashum, Mungu amekuamuru wewe uishi miaka 70. Sasa hivi uko form 2 una miaka 16. Hebu chukua 70 toa 16 inabaki mingapi? Si 54. 54 miaka miwili wa form 3 na form 4. Umeelewa? Utabakia na miaka 50 na ngapi? 52. Sasa chagua miaka miwili tena form 5 na form 6. Utabakia na miaka 50. Chagua uishi miaka 50 kwa raha, kwa nani, kwa uishi miaka minne kwa raha. Maana yake kutokusoma kwenu si ndio raha? Maana mwalimu anapowadekeza wenyewe mnajisikia raha. Sasa chagua uishi miaka 4 kwa raha, alafu ukaishi miaka 50 kwa shida na tabu, au uishi kwa tabu miaka 4 alafu uende ukaishi kwa raha miaka mingapi? 50. Wewe unachagua nini? Wanafunzi wakachagua kuishi kwa tabu miaka 4, miaka 50 wakaishi kwa raha. Kuanzia pale walimchukia yule mwalimu. Mpaka nilirudi tena mimi kwa wanasui wanafunzi. Na ikabidi na yule Paulo naye ikabidi abadilike. Si umeelewa? Kwa hiyo mwalimu bora, mzazi bora, mlezi bora ni yule ambaye anamfokea mtoto wake na kumwelekeza kwamba bwana, hili ulilofanya ni kosa. This is wrong. This is bad. Lakini wewe kama mzazi, mtoto kafanya kosa, wewe unafurahi. Mfano mtoto kaiba huko, unakuja unashtakiwa mzazi, bwana mwanao bwana ameiba kitu fulani, wewe nenda wewe, mwanangu mwizi mimi, nenda zako huko, sijui nini. Huyo mtoto ujue huyo atakuja kuwa jambazi au atakuja kufa kwenye mikono ya watu. Watu watamchoma moto. Unaambiwa huyu mtoto wako mbona itikadi zake hazieleweki, ana tamaa tamaa huyu, kuna mambo anayafanya, wewe unamtetea. Ndio hao tunawapata sasa hivi kina mahanti sasa hivi wanajipodoa, wanafanya nini? Mtoto wa kiume lakini kama mwanamke. Lakini yote inatokana na nini? Na malezi. Wazungu wanakuambia charity start at home. Umeelewa? If home is wrong, but you going to get what? Wrong kids. Si umeelewa? Nyumbani kukiwa hovyo, basi watoto nao watakuja kupata watoto waliokuwa hovyo. Na hata timu kama mashabiki watakuwa hovyo, basi timu itakuja kuwa hovyo. Si umeelewa? Na ndio maana siku zote ukitaka kujenga timu bora lazima uwe na mambo manne. You must have good leadership. How can you make your leader to be good? Is you fans. Fans ndio watakasababisha uongozi uwe bora. Sio, umeelewa? Yaani mashabiki ambao ndio kipengele cha nne cha kuwa na timu bora. Lazima uwe na uongozi bora, uwe na benchi la ufundi bora, uwe na wachezaji bora, uwe na mashabiki bora. Kwa nini wamewekwa mashabiki? Kwani ndio wanaocheza? Ndio wanao manage timu? Kazi ya mashabiki ni ipi Chasambi? Ni kukuelekeza wewe, kukutolea macho wewe, usijisahau. Ndio tunakuja tunapata timu bora. Kutolea macho uongozi. Ndio maana leo namuona mwenyekiti wangu Mangungu hakunichukia mimi wala kumchukia mshabiki yoyote. Tena alikuja kuwachukia hawa wanaojiita machawa, yeye aliwachukia. Kwa sababu gani? Mimi ninakosea, nyinyi kwa nini hamniambii? Yule mzee bwana, Mungu atampeleka peponi, sio mnafiki. Mangungu sio mnafiki. Viongozi wa Simba wako perfect. Perfect kabisa. Hawakasiriki. Umeelewa? Wanachukia tu kutokana na huu muda huu kama anataka kutuhataritia maisha, lakini wakiangalia uhalisia hawachukii. Yule mzee watu siku tumekutana Bunju, anafika tu, jibi yuko wapi? Tumeenda tumeongea tumefanya nini? Smart. Sasa kama mimi ningekuwa na sipambanii timu, mwenyekiti wangu singenichukia. Ningekuwa kiongozi wa tawi leo hapo. Umeelewa? Kwa hiyo fans bora ndio wanatengeneza uongozi bora, kwa sababu uongozi kidemokrasia. Umeelewa? Ndio maana kwenye multipartyism, kwa nini watu waligundua demokrasia ya multipartyism? Unapokuwa na vyama vingi tayari unatengeneza nini? Wigo wa chama kilichokuwa madarakani kukipressurize ili kiweze kuendesha nchi vile inavyotakiwa. This is wrong, watu wanaongea, wanajirekebisha.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo na sisi ndio tunakti kama multipartyism. Mashabiki tunapoukosoa uongozi, uongozi ndio unajijenga, kwa sababu good leader, yani ili uwe na kiongozi bora lazima awe na good forecast, lazima awe na good planning, lazima awe na good coordination, lazima awe transparent and accountable. Huyu ndo unampata kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule ambaye anajua kabisa bwana, hili ni kosa nimelifanya, anaenda kulirekebisha, kama viongozi wangu wa Simba walivyofanya. Umeelewa? Wameona kabisa bwana, usajili huu sawa dogo tulibugi, tumeletewa Kagoma yule. Kagoma yule sawa dogo si anaingia mara 10 pale.
Kagoma na kiwasha kweli.
Umeletewa Mavambo, umeletewa nini? Akasini Kachefa.
Ateba.
Chama anatuzingua, toa huyu, lete mtoto mwenye miaka 20. Umeona Chinchazi au hayo?
Kaletewa na Mpanzu.
Umeelewa? Umeletewa Mpanzu.
Hivi shughuli yake leo kwanza GB 64.
Sasa shughuli yake sio ya kitoto.
Kafunga bwana.
Nakwambiaje 65% nimeongeza hata jana nilikwambia 60, sasa hivi 65%. Hajafika 70 80 yule. Akifika 80% Mpanzu atakuja kulia watu.
Atakuja?
Watakuja kulia watu. Kwanza anapiga miguu yote. Umeelewa? Na ana akili, anajua kabisa hapa nifanye nini. Yaani ana maamuzi sahihi. Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri jibu.
Akipiga 80% Mpanzu, tarehe 8 kuna maafa. Mimi nakwambia tarehe 8 kuna maafa.
Tarehe 8 hiyo GB 64.
Na wanajua, ndio maana wanahitaji Simba adondoshe pointi sasa hivi. Zifikie hata 3 au 4, kwa sababu wanajua tutawafunga. Hivi vitu vingine si wanaviweza hivi, wanapata matokeo kwa njia yoyote. Lakini mnyama Yanga anajua kabisa uwezo wa kucheza na Simba hana. Mimi kuna wana Yanga wabishi, lakini leo wamekiri. Mna timu.
Wanasemaje? GB 64.
Kumchezea Prison vile, mna timu.
GB 64 mmefika.
Na ubingwa ameshaukabidhi Simba. Mashabiki wa Yanga washaukabidhi ubingwa Simba mapema.
Mapema kabisa.
Nani ataizuia Simba?
Bwana.
Simba ameshatoka Kigoma, Simba ameshatoka Mbeya, Simba ameshatoka Mwanza, Simba ameshatoka Tabora, Simba ameshatoka Dodoma. Tumebakisha wapi? Tanga ni nyumbani. Usidanganye kwamba Costa anaweza kumfunga Simba.
Toa sare hapa GB 64.
Nakwambiaje? Tanga Costa ya kukuruki. Ile sare ile wanaijua sare imepatikana vipi? Na nani alitoa msaada ile sare ipatikane? Simba ni mbaya sana amecheza away. Umeelewa?
Nakuelewa.
Wewe shughuli utaiona. Kwani Tabora alipigwa chuma ngapi?
Wanasema
Alipigwa 3 hapo. Alafu kule kwenda kufanywa nini?
kaenda kapigwa tena.
Umeelewa? Kwa hiyo Simba msimu huu tuna timu, ndio maana nilikuwa nawaambia mashabiki wangu wa Simba, ukimwona Jibi haongei lolote, kawapekua wale wachezaji. Na ndio maana nikawaambia kunyweni mtoli, nyama mtazikuta wapi? Sasa hivi nyama tushaanza kuzigusagusa nyama. Umeelewa? Alafu leo mtu anakuja na kuchokonoa chokonoa.
Walisema ile Mpanzu amefeli bwana, shughuli yake vipi? Wakasema mmepigwa.
Tumepigwa. Sasa kapigwa nani? Umeona lile goli? Hebu Dube kashafunga goli kama lile. Magoli ya Dube yote anafunga ndani ya 6. Magoli ya kutengenezwa. Umeona Mpanzu yule finya wa kwanza kwanza limeanza teba, limekutaka limempa mtu msuli, lete hapa. Kaitia ndani Mpanzu akasema hata wamekuja wawili kawafinya. Kamgeuza mmoja mashine. Dube kashafunga goli kama lile au Chama au nani? Umeelewa? Hakuna magoli wanaofunga Simba hakuna. Hebu nitafutie goli la Jinchazi au lile. Mchezaji gani wa Yanga amefunga goli kama lile? Magoli yao ya kupress press, labda Azizi kidogo ndo anapiga piga mbali. Mbona goli ile? Angalia ile assist aliyoitoa Mpanzu. Chama alishatoa assist kama ile. Pila unatembea kama nyoka. Dogo. Kitu kimegonga huku. Hapo unakaa Jinchazi yao anabarabara pua kama shangingi. Eti Jinchazi yao aswa. Ile. Kitoto ndo kinaongoza, ndo top assist. Hapo sasa hivi second top scorer.
Second episode.
Na atakuwa kuja kuwa mfungaji bora huyu.
Bado anakuja huyo.
Anakuja. Yule dogo ana hatari. Dogo yule amekuwa MVP miezi 10 ya ligi amechukua mara 5. Miezi 5 kachukua yeye mchezaji bora wa mwezi.
Sawa sawa.
Sasa hivi hapa kashachukua mara 2 na huu mwezi huu lazima achukue.
GB 64 kulikuwa kuna tetesi kwamba Fadlu Davids anahitajika na FAR Rabat, na anasema kwamba amekataa ofa bwana, pesa ndefu kweli kweli, lakini kaamua kubaki na mnyama Simba Sports Club. Nadhani nini kimemvutia ndani ya Simba?
This is a project. When you start to make a project, lazima uhakikishe unaimalizia project yako. Sawa eh? Kwa sababu Simba inamtengenezea CV.
Na viongozi walimwambia hii, kwanza tuusifu uongozi wetu, tumsifu na bosi wetu. Viongozi wa Simba lazima watakuwa wamemwelimisha kuhusu alivyoondoka nani, Steven van der Blok. Umeelewa eh? Kwa hiyo ndio maana wamemzuia. Sio kwamba umeelewa bwana, yeye mwenyewe ameamua, ni viongozi wa Simba pamoja na boss wameamua lazima Fadlu abaki amalizie project yake.
Wameamua.
Hii ni project imeandaliwa. Kwa hiyo hii project haijakamilika, wewe unaiachaje sasa? Umeelewa? Kwa hiyo lazima uhakikishe project imekamilika, afu and then you can go.
Kwenye mchezo leo bwana, umeiona hii. Wana Simba wamemwandikia hiyo kocha wa Simba Fadlu Davids. Wamemwandikia
Wameniandikia Coach Fadlu, you are the best.
Coach Fadlu, you are the best and we love you.
You are the best.
And we love you.
We respect and love you. We ni bora, tunakupenda na tunakuhitaji na tunakuheshimu.
Wanasema wao wanamwambia nini sasa?
Yaani mimi zaidi ya haya maneno. Mimi si Fadlu Davids, mimi nimempekua kabla hajaanza kazi Simba, anatangazwa tu.
Na walisema hajawahi kuwa kocha mkubwa.
Umeelewa?
Hiki anachokionyesha vipi? Watu wameelewa?
Huyu jamaa ana hatari. Mimi nilimpekua tangu anaanza kucheza mpira.
Kabla hajawa kocha.
Kabla hajawa kocha. Tangu anaanza kucheza mpira mpaka anakuja anakuwa kocha. Fainali ya shirikisho amefika na Orlando Pirates. Si umeelewa? Ni Fadlu Davids. Simba anachezea chuma tatu ndani, chuma tatu nje. Fadlu Davids yuko kwenye benchi la Raja Casablanca. Tatizo la hawa wenzetu upande wa pili, sijui kuchezea hizi simu hawajui. Umeelewa?
Kwa nini JB Simon?
Apekui. Wao wanadanganywa tu. Mwalimu huyu bwana sijui nini. Si unaona alidanganywa yule mwalimu. Mwalimu bora akapita Wydad, kapita wapi? Kumbe amefundisha TX Galaxy.
Ya South Africa.
Mechi 6 kafungwa 4 kasuru 2. Anashika nafasi ya mwisho. Na tuliwaambia hamna mwalimu humu. Yuko wapi? Yupo. Jibia ongei kitu kikadondoka chini. Mimi nikiongea kitu lazima kielee. Sasa hivi wanao mwingine huyu Pasaka Ali.
Huyu
Huyu Pasaka Ali.
alipasaka JB Simon?
Pasaka Ali huyu. Kigoma kuna nuka huyu. Si anaenda Kigoma? Huyu akienda Kigoma, akitoka Kigoma anaenda wapi?
Anaanza KMC, baada ya KMC anaenda hivi.
Si umeelewa? Pasaka Ali huyu. Hamna mwalimu. Wanaacha kutafuta mwalimu bora. Yanga sasa hivi anatakiwa atengeneze project mpya. Project ishafeli tayari. Imefanikiwa, imewapeleka mpaka robo finali kwa ushindani wamecheza na Mamelodi Sundowns. Walitakiwa watengeneze project nyingine mpya, wafanye lishafu. Wanakuja wanachukua wazee Chama, sijui nani, sijui nani. Sajili zao za Duke Abuya. Sasa Duke Abuya ndugu yangu kashamaliza Azizi Andambwile. Alafu unataka nusu finali klabu bingwa. Wao wanafanya mchezo hiyo. Kwa hiyo wanatakiwa watengeneze project mpya. Simba hii ni project. Alafu uzuri wetu sisi, project yetu sasa imekubali. Tunatengeneza timu huku tunautafuta ubingwa na tunatafuta taji vile vile la CAF.
Nimemsikia mtu anasema kwamba wanasimba wanasema wanatengeneza timu, lakini the way wanavyocheza ni kama hawatengenezi, wanautaka ubingwa JB Simon.
Unajua mchawi usimwambie siri zako. Si umeelewa?
Nafungua kodi sasa.
Sisi tunafuata maneno yao. Hivyo unanunua mchezaji bilioni 1.7, wewe unatengeneza timu?
B 1.7.
Yeah. Unamleta mchezaji kama Mpanzu, unatengeneza timu? Unamleta mchezaji MVP wa Ivory Coast, Jean Charles Ahoua, unatengeneza timu? Unamleta MVP wa Nigeria from River Athletic Club, unatengeneza timu? MVP wa Nigeria. Unamleta MVP wa Angola Mavambo, unatengeneza timu? Unamleta beki kutoka Super Sport Abdurazak Hamza, wewe unatengeneza timu? Umembakisha Shemalo ni Shondo asiondoke, wewe unatengeneza timu? Unamleta Guinea One Pimpin Musa Kamara, kipa bora wa ligi ya Guinea, wewe unatengeneza timu? Kutengeneza timu maana yake unapandisha, unawatoa timu B unawaleta huku, unasajili wachezaji ambao wadogo. Unajua watu wengi hawajui aina ya wachezaji. Ngoja tufundishe mpira. Kuna aina tatu ya wachezaji. Kuna low potential, kuna moderate potential, alafu kuna higher potential players. Si umeelewa?
Nakuelewa.
Low potential ni wachezaji ambao hawa wadogo wadogo ambao sasa unakuja unawatengeneza ndo waje kufikia moderate, waje kufikia kwenye nini? Kwenye higher peak. Si umeelewa? Kina Barua hawa, kina Karabaka, yule mtoto nani Valentino Mashaka, umeelewa? Ingawa tayari nao washatoka, washakuja kwenye moderate. Sababu Barua ana uwezo mechi za kimataifa anakuamulia mechi vile vile. Atupigia chuma ya tatu pa. Si umeelewa? Hao ndo nini low potential. Kwa hiyo wanatakiwa wapate mwalimu ambaye ana uwezo wa kuwatengeneza hawa wachezaji. Si umeelewa? Ndio kina Fadilu hao. Moderate potential ni wale wachezaji grafu zao zishafika kati, ziko kati kwa kati, hayupo kwenye low wala hayupo kwenye nini, kwenye high. Yaani yuko kati kwa kati. Umeelewa? Kina Jincha Zawa, kina Okejepha, kina Mavambo, bado umri wao ni mdogo, kina Abdurazak Hamza. Umeelewa? Hapo kuna higher potential. Sasa ukiona timu yako imemix ya wachezaji wote wapo. Yaani una higher potential, una moderate potential, afu una low.
Bala lake zito.
Balaa lake zito.
Ndicho kilichopo huko.
Ndio kilichopo Simba. Mfano Fabrice Ngoma, ile ni higher potential. Mpaka kashaenda mpaka Morocco, kashacheza huko. Tayari ana taji la, ana finali ya shirikisho, ana nusu finali ya klabu bingwa wakati huko na Raja Casablanca. Si umeelewa? Mpanzu ile ni higher potential. Hata umtoe sasa hivi ule umpeleke Genk, anaenda anacheza zuri tu. Si umeelewa? Kina Ateba wale higher potential wale. Kashacheza ligi ya Algeria. Ndio unakuja unachanganya na hawa sasa kina Jinchazawa, moderate hawa. Hao ndio sasa ndio wanakuwa na balaa zaidi, hao hawafai kwa sababu wakipewa nafasi hao wanatoa commitment ya hatari. Lakini ukishakuwa na wachezaji ambao wote ni higher potential, huwa mara nyingi lazima uchemke. Kwa nini? Kwa sababu commitment, wachezaji wenye higher potential commitment, grafu zao zishafika mwisho, huwa mara nyingi zinaleta dead, zinashuka. Kwa hiyo mpaka amue yeye, kina Saido akiamua kucheza anacheza, siku akiamua kukuuza anakuuza. Kina Chama, kina Aziz Ki washafika higher peak. Hawana pa kwenda. Kina Khalid Aucho wacheza mpira ndio wapi? Lakini leo Jinchazawa anatamani aende Genk, anatamani aende Lille Ufaransa, anatamani atoke aende Championship ya nini ya Uingereza. Yaani anatamani, yani mwili wake unatengenezwa na matamanio tu. Kwa hiyo huyu anakuwa na nature, anakuwa na natural nini? Natural demand ambayo inaenda kutengeneza natural morality. Sijui umeelewa? Sasa ukiona timu kuna wachezaji wana natural morality, yani commitment yake inakuwa ya hali ya juu sana, mechi waishi mpaka ishe. Sasa wachezaji hao Yanga wako wawili tu, kuna Mzize na Max Nzengeli. Ndio wachezaji ambao wana uhitaji. Kwa hiyo Simba msimu huu sisi tunatengeneza timu. Bado sisi tunatengeneza timu. Wasio na afu timu yetu haijaungana. Bado inatafuta muunganiko.
Lakini mnashinda.
Bado haijaungana. Sasa ikiungana si itakuwa. Sasa kama hamjaungana mnaongoza ligi. Ikiungana kwa hiyo sisi tunatengeneza timu.
Itakuwa balaa. Nikushukuru sana mwana.
Asante sana.